Siri ya uponyaji. Somo la leo. Siri ya uponyaji.
Ya uponyaji.
Siri ya uponyaji. Uponyaji inaweza kuwa uponyaji wa moyo wa kwako. Moyo una masononeko, moyo umejeruhiwa, moyo una huzuni, aidha kutokana na uonevu au kudhulumiwa. Moyo una maumivu kutokana na michoro ya mashetani ndani ya watu kukuharibia ajira yako. Moyo una huzuni, masononeko, unaumia kutokana na michoro ya mashetani kukuharibia biashara yako. Wanakuchorea vipi kuharibia biashara yako au kukuharibia ajira yako? Unafanya biashara, una mtu unayefanya naye biashara, unachukua labda mzigo pale, au kuna mtu Mungu amekuunganisha naye, yeye mwenye mtaji mkubwa zaidi amekuamini. Kwa hiyo unakuta mwingine anaaminiwa kiasi cha juu sana, anapewa fuso nzima ya bidhaa, hajalipa, naambia wewe kauze kwa kadiri utakavyokuwa unauza utakuwa unaniletea, na bidhaa ikipungua njoo chukue. Sio kwamba anaenda na hela, anaenda tu na gari kubeba kitu. Tunashangaa mtu mwingine mwenye pepo ndani ataka kuvurugie kule. Lazima moyo ufanye nini? Uumie. Moyo unaweza kuwa ni mgonjwa kwa sababu ya jambo fulani unataka litendeke, halitendeki na imekutesa muda mrefu. Moyo unaweza ukawa unakandamizwa na shetani kwa sababu ya maisha magumu. Lazima moyo umie. Moyo unaweza ukawa na maumivu ya kukataliwa, maumivu ya kukataliwa, hasa wanaotaka kuoa na kuoana. Nishakutana na binti kutoka Sengerema, sijui kama namkumbuka, Mama Eriki ndio aliyemleta. Ana maumivu ya kukataliwa kwa kwenye sinagogi kama hapa, wakaendeleza habari ya kwamba ahadi ya kwamba wataona, lakini mwisho wa siku anakuja kuona yule binti, kijana wa kiume anafungishwa ndoa na mchungaji wake na binti mwingine. Ile maana huyo kijana alikuwa ndumila kuwili, mapaparazi, a multiple spouses, naita a multiple, anakuwa na wachumba wengi. Binti aliumia, katoka na kanisa. Moyo uko umefanya nini? Maumia. Na wengine hufikia hatua hadi kujinyonga. Anajinyonga kwa sababu moyo umeumia vya kutosha, umeumizwa vya kutosha. Maumivu mengine ya kufilisika. Siri ya uponyaji inaweza ikawa ni afya ya kwako. Siri ya uponyaji ya afya ya kwako inaweza ikawa ni ndoa ya kwako. Ndoa huugua, huumwa, inakuwa na ugonjwa wa mafarakano.
linakuwa na ugonjwa wa kutokuelewana. Ibilisi yupo, mleta magonjwa, magonjwa ya ndoa, magonjwa ya afya, magonjwa ya moyo. Siri ya uponyaji nimeipata leo nilipokuwa katika kuomba, japo nayasoma maandiko kila mara. Malaika Mungu alinitokea akanihudumia, alafu akaniambia siri ya uponyaji. Hebu tusome kitabu kile cha waraka wa Yakobo. Hapo ndipo malaika Mungu alinipeleka. Unataka kupona afya yako, unataka kupona tumbo, unataka kupona ndoa yako, unataka kupona watoto wapone, aidha wanaugua kifafa, uchumi wako umedorora, nataka uchumi uinuliwe na Yesu, na ni mapenzi ya Mungu uchumi wako ufanye nini? Uinuliwe. Siri ni hiyo. Mstari wa 16 sura ya 5 waraka wa Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ungameni dhambi zenu na kuombeana, sio na kujiombea wewe, na kuombeana mpate kuponywa. Nalimuona malaika wa Kristo akija kwangu, mwenye mamlaka ya juu zaidi, akaninyoshea fimbo yake juu ya kichwa changu, hapo akaitoa, akazungumza habari ya matatizo ya kwangu yatoka utoto, na akazungumza, ombeaneni mpate kuponywa. Manake ukikaa unajiombea wewe mwenyewe peke yako, manake una roho ya ubinafsi, na roho ya ubinafsi ni ya kuzimu, ni ngumu kuponywa. Ni rahisi kwa mwanadamu kufunga kwa ajili ya maisha yake, ni rahisi kwa mwanadamu kufunga kwa ajili ya biashara yake, na ni rahisi kwa mtu kufunga maana ndoa yake inafanya nini? Inasumbua. Ni vigumu kwa mwanadamu kufunga kwa sababu biashara ya mwenzake haiko sawa, na matokeo yake hugeuka biashara ya mwenzake inapoonekana kufa linakuwa bango la mitaani, tembea nalo. Na mwisho wa kauli yake, kwa sababu ni mpagani ndani ya kanisa, ni mpagani ndani ya masinagogi, atazungumza umbea, moyo wake ukifurahia biashara ya mwenzake kufa, lakini mwisho wa maneno yake atakuwa na maneno ya mafumbo, tumuombee tu na haombi. Ni rahisi Kijana wa kike au wa kiume au mama au baba kufunga kwa sababu afya yake imedorora ni ngumu kufunga kwa sababu afya ya mwenzake imedorora. Nikisema imedorora, manake haiko vizuri, na badala yake hugeuka na kuwa bango la maneno. Alijifanya sana, tunajifanya mwombaji, tunajifanya ameokoka, na wakati huo huo anasema naye ameokoka. Naweza kukuta wanakutanika eneo moja au wana utofauti wa madhehebu, lakini wanazungumza, wanamwamini nani? Wanamwamini Yesu, kwamba sisi tunamwamini Yesu kiusahihi zaidi kuliko nini, lakini hajawahi kufunga kwa sababu jirani yake au ndugu yake anaumwa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Unaweza kuwaza tuziungame vipi? Kuna wakati inakulazimu kuzitubia dhambi za watu wengine ili wapate neema ya kuokolewa, wapate neema ya kuponywa, wapate neema ya kufunguliwa ufahamu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Daniel na ile sura, hebu tuione Daniel sura ya 9 mstari wa 20. Kwa nini Daniel alipendwa na Mungu? Moja, alikuwa mtakatifu. Mbili, alikuwa na tabia ya kuwaombea wengine na kutubu dhambi za kwake na za wengine. Hiyo ndio maana ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Na ndio maana mtu binafsi mwenye roho ya ubinafsi hata akiponywa hawezi kushuhudia, kwa sababu anataka apone yeye tu, wengine hamna. Kwa sababu Mungu anapokuponya au anakutendea jambo, ana lengo la kwamba wako wengine wenye mateso kama wewe, anataka wasikie, anataka waone kwamba Yesu amekutoa kwenye shimo hilo, na wenyewe wako kwenye shimo hilo hilo, na yawezekana shimo lilokuwa umetumbukizwa wewe ni refu zaidi, wenyewe wako kwenye shimo sio refu. Wataamini Yesu ni nani, wataamua kumpata Yesu, wataamua kutafuta uponyaji kwa Yesu, watafunguliwa. Danieli sura ya 9 na mstari 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli. Danieli alikuwa kwenye kufunga na kuomba, maombi ya toba. Alijua tumetenda dhambi na mimi nimetenda nini? Dhambi, na watu wangu Israeli. Manake ndugu zake. Kumbuka Danieli hakuwa mfalme, hakuwa ni nabii, a prophet of the mighty living God. Hakuwa mfalme kwamba anatawala, alikuwa ni nabii, kijana miongoni mwa vijana.
Na ndio maana ukiingia katika maandiko sema malaika alipomtokea sema hapa, ukiendelea kusoma, Danieli upendwaye sana na nani? Unatafuta kupendwa sana na Mungu, kuwa na tabia ya kuwaombea wengine na kuziungama dhambi za kwako na za wengine, sababu tabia hiyo itakufanya ushinde pepo la umbea na masimango. Kwa sababu kama mimi naziungama dhambi za kwangu na dhambi za huyu mwanamke na za huyu na za huyu na za huyu na za huyu, alafu namwombea huyu katika hali ya ndoa yake ifanikiwe, manake pindi ndoa yake inapoona haiendi kama inavyoomba, sio kwamba huyu ameshindwa, nimeshindwa mimi pia. Kwa habari ya umbea haitakuwepo, kutakuwa na habari ya huruma na kumtafuta Mungu zaidi. Uponyaji unapatikana kwa haraka kwa mtu mwenye tabia ya kiungu. Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa enzi. Ule mwili uliofufuliwa haupo katika mwili wa kibinadamu, is a spirit, ni roho kwa sasa. Anatuombea, sio ananiombea peke yangu, na yeye aliyezaliwa na yeye anakuwa na tabia zake yeye aliyemzaa. Nayo tabia mojawapo kuwaombea wengine. Biashara yako haiendi kama utakomaa kufunga na kuomba kwa ajili ya biashara yako tu, haitaenda mapema, itakuchukua muda mrefu, kwa sababu biashara yako ikifunguka ikaenda kiurahisi, ndio mwisho wa kuomba. Mimi ninaomba nipate trilioni 100, na leo nikakipata trilioni 100 hivi nitaendelea kuomba tena habari ya uchumi? Mimi ninaomba mwanangu awe profesa wa mifupa au profesa sijui wa ubongo, wa masikio au wa macho au profesa wa meno. Mwanangu atakapokuwa profesa wa mifupa ni mwisho wa kuomba katika swala la elimu, kwa sababu nimefanikisha chokuwa nataka. Na Mungu anataka uombe bila katika jambo hilo hilo. Nimeomba mwanangu awe profesa, yuko mtoto wa huyu mama bado anasoma, nitaendelea kuomba awe profesa. Yupo mtoto wa huyu mama, nitaendelea kuomba. Yupo mtoto wa huyu kijana naye amezaa mtoto. Hakuna mwisho. Na roho ya umbea utaizima kwa staili, na afya yako inakuzukia na watoto wako wanabadilishwa. Tabia ya kujiombea wewe tu ni shetani. Ni nani huyo? Ni pepo, kwa sababu itakuletea tabia nyingine, itakuumbia tabia nyingine ya masimango na masengenyo kwa wengine ambao hawajapata kama wewe.
Kwa sababu hauna sehemu katika mafanikio yako, na hauelewi kwa nini unaishi, na haujui habari ya kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu ni kuzichukua chapa za Yesu Kristo, chapa za Yesu, tabia za Kristo nazo ni kuwahurumia wengine. Na ndio maana ni rahisi mtu ambaye hana elimu hii ila na elimu ya dini yake nzuri kuchongea mtu mwingine apoteze biashara yake, apoteze mifugo yake, apoteze shamba lake, apoteze ajira, kwa sababu hana sehemu katika maisha yake. Sababu utakapoanza kufunga na kuomba kwa ajili ya shamba linalotaka kuibiwa aidha na mama fulani, likiibiwa umeibiwa na wewe. Wakishindwa kuliiba lile shamba, umeshinda wewe, unakuwa upande wa nani? Wa Kristo. Na ndio maana Yesu akasema, mnaotaka watu wawatendee ninyi, watendeni na ninyi watu wengine vivyo hivyo. Ni nani asiyependa kuombewa? Nyosha mkono. Mimi sipendi kuombewa. Nyosha mkono. Yupo? Ni nani anapenda kuombewa mabaya? Na mimi napenda kuombewa umaskini, kuombewa magonjwa, kuombewa ndoa ivunjike. Nyosha mkono. Mnayotaka wawatendee watu wengine, watendeni na ninyi. Ni nani miongoni mwenu ambaye hataki asamehewe dhambi? Kama mimi ya habari ya kusamehewa dhambi sitaki, mimi niende tu motoni. Nyosha mkono. Nadhani kila mtu anahitaji msamaha,
Amina.
na hata anapokosea kwa mtu mwingine bado anahitaji kusamehewa, anahitaji kuthaminiwa, anahitaji kuhurumiwa. Unayotaka watu wakutendee wewe, watendee na wao. Watakuwa ni watoto wazuri, waombee na wenzako wawe na watoto
Wazuri.
Kinyume chake ni kama wewe peke yako utakuwa na watoto wazuri kitabia, kisura na fikira na kimawazo, wanao ni wazuri, alafu watoto wengine ni wabaya kisura, kitabia, kifikira, kimawazo, watakuwa majaribu kwa wanao, kwa sababu watawavuta kila mara waingie katika ulimwengu ambako hawapo. Na ndio maana hata sasa mnavutwa na watu wa tabia za hovyo, au mwingine kukanyaga kanisani amevutwa na mtu wa tabia ya kiungu. Ulikuwa sio mwasherati, Unavutwa na watu wa tabia za uasherati, unakuwa mwasherati. Ulikuwa sio mlevi, unavutwa na watu wa tabia. Hao ni watoto wa watu wengine. Sidhani kama kuna mtu alizaliwa akiwa mlevi. Nyosha mkono. Ambao kubugia mabia, mapombe, magongo. Nyosha mkono. Safi kabisa. Wengine wamejificha. Mimi nimebugia hadi marubisi ya Kigoma. Sio kwa mganga. Matapitapi kama vile mavi. Huyo kweli. Kwa nini ilikuwa hivyo? Walikuweko watu wenye tabia za hivyo, walinivuta. Ina maana ilitokea siku ulikutana watu wa tabia za ulevi na mkakutanishwa katika shughuli, kwa sababu ni ngumu kufanya kazi kila eneo, wote wameokoka. Ni rahisi kumiliki kampuni peke yako au watatu, nyote mmeokoka, lakini wafanyakazi wenu walevi na wazinzi na wahuni na wauaji. Na ndio maana unayopenda watu wakutendee wewe, watendee. Hakika kama wewe ni mgonjwa, unataka ugonjwa utoke, si ndio hivyo? Taka na wengine ugonjwa utoke. Kama wewe ni mgumba, wataka upate mtoto, hitaji na wengine walio wagumba kama wewe wapate. Kama wewe unasumbuliwa na roho ya umaskini, unataka ile roho itoke katika Kristo Yesu, omba na wengine wenye roho ya namna ile itoke, na wenyewe wafanye nini? Watajirike. Vinginevyo wanakuja kuwa majambazi juu ya biashara yako. Na ndio maana mtu mwenye tabia ya namna ile hataacha kutoa ushuhuda kwa lile ambalo Yesu amefanya nini? Ametenda. Mtu ambaye hana tabia ya Yesu Kristo atakuwa na haya, aibu. Watanionaje nikizungumza nilikuwa hivi? Maana mimi ni mtu mkubwa hapa, maana mimi nina madigirii kichwani. Eti mimi uliwanzo la mai ulega wana madigiri mtu kwani ulega wana eh? It is just a hypothetical, ni mawazo, ni nini? Unakaririshwa kwamba una digrii inaandikwa kwenye daftari. Ta untouchable, uwezo ukaishika digrii. Sasa digrii iko kichwani, hii hapa nimeishika. Hiyo ni mindset, mawazo yako kwamba nina digrii na nimekugarantia wanadamu. Utaona aibu hata kushuhudia, manake unamwonea aibu nani? Yesu Kristo, kwa sababu ile roho umetoka nayo mbali, tabia ya kutaka ufanikiwe wewe tu, tabia ya kutaka upone wewe tu, wengine hamna. Na ndio maana kwenye masinagogi humu watu wamejaa kusengenyana, kwa sababu pepo Ukiipa nafasi hii inakuongezea zingine 100. Ukiruhusu kwenye ubinafsi kujiombea wewe, inakupeleka daraja lingine la umbea na uhuni juu ndani ya sinagogi. Kuna wahuni wakubwa ndani ya sinagogi. Inakupeleka na kwenye ubabe na kwenye kujiona wewe ni bora kuliko wengine, wengine takataka. Ni nani ambaye huwa anafunga na kuomba kwa ajili ya mwingine? Na ndio maana kwenye sinagogi kuna mafarakano, maneno, farakano, takataka za kila aina, na watu wanasema wameokoka, lakini bado wamechukiana. Wengine hawakubali hata kufundishwa neno, ni walimu hata kama hawaelewi. Kama mambo ya shule za chuo za Biblia haya. Jemba limefeli shule ya msingi, linaamua kwenda kuchukua diploma miaka 3. Lilifeli huku degree, diploma na degree. Wanaambia degree zenu za kihuni hizo, degree za kipumbavu. Na ndio maana hazina uwezo wa kuwafikisha mahala ambapo Mungu anataka. Na hiyo ndiyo sababu ya pepo kutawala wanaosema wanamcha Mungu. Nazungumza wanaosema, sio wacha Mungu, wanaodai wanamcha Mungu, na wakati hawamchi Mungu wanamcha shetani kwa matendo, kwa midomo Yesu, mioyo kwa shetani. Na kwa sababu hawaombi wewe upone, wakisikia umeombewa pale umepona, kesi inaanza. Wako radhi ufe bila kuzaa, ila uwe kwenye sinagogi lao. Ni ubinafsi, ni pepo la ubinafsi. Mungu amesema enendeni mkaijaze nchi, mkazaani muongezeke. Yuko radhi mtu mwenye pepo la ubinafsi, anaweza akawa ni mchungaji, askofu, nabii, mtume, ana pepo la ubinafsi. Akiona umefunguliwa upande mwingine, wewe, kwa sababu anataka yatendeke kwake tu, kwa wengine hamna. Na ndio maana hata Mungu hatumii watu wahuni kama hao, kwa sababu Mungu anawatumia watoto wake yeye Mungu. Na iwe mtoto lazima uwe mwanana, mwanana mwenye kupenda kila mtu aokolewe, afunguliwe, atoke kwenye kifungo cha kuzimu. Mara ya kwanza namwambia mama fulani, alikuwa ni dadake na Rai si mdogo wake, dadako mdogo wake ni mkubwa. Kaambia wewe, huenda neema ya Mungu kwangu bado ndogo. Hebu tafuta mhubiri mwingine. Alikuja mtu mwingine anajiita ameokoka. Wewe usiwaambie hivyo, acha kuambia hivyo. Kamtazama, maana huyu furaha yake ni sifa kwa watu, au hadi watu wafunguliwe kwake tu. Na ndio maana sasa ukiwa na waza Mungu akutumie wewe tu, wengine hamna. Unayotaka yatendeke kwa wengine yatatendeka na kwako. Mungu hata kutumia na wewe pia. Na ndio maana tabia hiyo alikuwa nayo Musa ya kupenda watu wote wamjue nani?
Yesu Kristo, Yoshua akiwa mtumishi wake, pindi pale ambapo Mungu ameshuka akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa ikawa juu ya watu wengine 70. Hawakuwepo wawili, maana walikuja 68, wawili walibaki nyumbani, lakini miongoni mwa watu waliokusudiwa na Mungu alikuwa ameteuliwa, hawakuhudhuria kusanyiko. Roho Mungu anawashukia kule kule. Taarifa zikaja, fulani na fulani nao wanatabiri. Yoshua akasema, wakataze, wakataze bwana wangu, mbona unafanya hivyo? Musa alimjibu ile Yoshua, umekuwa na wivu juu ya Bwana. Mimi natamani watu wote wawe manabii. Ana tabia ya yeye aliyemzaa. Mbuzi haitakuwa na tabia ya ng'ombe, itakuwa na tabia ya mbuzi vile vile. Ungameni dhambi zenu na kuombeana mpate. Wewe unataka apone mwanao tu, wenda na kifafa au ana kichaa, wataka apone mwanao tu, haponi. Itakuchukua muda mrefu unahangaika, kwa sababu umempa nafasi nani? Ibilisi. Na hiyo ndiyo sababu Mungu aliniambia wakati mwako unaingia, waambie wote waweke nini? Mungu anataka kila mtu afanikiwe, sababu hakumuumba mwanadamu ateseke. Ni uchaguzi wake yeye mwanadamu. Chagua elimu ya mashetani na ingia kwenye mateso. Kwani Mungu alikuumba upige uhuni eh? Sasa kuna mabinti mkiwaambia waache uhuni, wanaambia bora waache kula, lakini uhuni wafanye. Na kuna wengine ukiwaambia ninyi acheni kutafutia watoto zenu wanaume, na mchungaji mkali sana huyu, ni sawa. Nikasema mchungaji ni mkali sana huyu. Iko siku hii upumbavu wa dunia nzima unakuwa dhahiri kwa kila mmoja, kwa sababu kwa kila mwenye mwili ana mwisho, na mwisho wa mwenye mwili ni mwanzo wa maisha mengine. We mark an end of our body. We enter in other category. Unapotoweshwa mwili wako katika dunia hii, unaanzishiwa maisha mengine katika dunia nyingine, nayo ni dunia ya uwazi, sio ya kafichoficho. Kila mtu anakuona, na ndio maana kuna aibu kuu. Nimefundisha sana, ushakuona wapi mlokole anafurahia watoto wa mwenzake kupagawa na pepo na anaenda naropoka mitaani, ataangusha mna pepo. Mungu awasaidie. Anajifanya mlokole wa zamani, huyo anajifanya, huyo sio ameokolewa, anaongea kwamba amefanya nini kwa domo lake, lakini Yesu hana. Wokovu ni kuwa na Yesu ndani yako. Hakuna Yesu pale. Na ndiyo maana kitakachokutendekea, unayotaka yatendeke kwa yule, yanatendeka na wapi? Kwako. Watahangaika watoto wako, utahangaika kupona, hamna. Ndoa yako itakuwa na shida, Utahangaika iwe ifunguliwe ndoa yako, hakuna, kwa sababu ndivyo unavyowaombea wengine ndoa zao ziharibike. Zikiharibika linakuwa bango la kwenda na sonja limdomo mitaani, linakuwa lirefu hadi Shibalanga huko kusoma. Yaani stori za kwako zinaenea mpaka Shibalanga, wewe bado kusoma, hadi na wengine wanaanza kutafuta, kwa sababu ni katibu mwenezi wa uongo wa masengenyo. Wanapiga simu kuconfirm, kuhakiki kwamba hili jambo likoje, eti imekuwaje, ile fulani nimesikiza taarifa kwa fulani Alafu mtu anakenua na meno, anajiandaa kuthibitisha. Unayoyafurahia kwa wenzako yamewapata, yanakupata na wewe. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate mnaotaka watu wawatendee, watendeni na ninyi hivyo hivyo. Sasa unataka uwe tajiri peke yako tu, utafanya biashara na nani sasa? Hebu jaribu kuwaza, unataka uwe msomi peke yako alafu tutapataje nguo sasa? Ni msomi mmoja tu dunia nzima, wengine hamna. Tutapataje saa? Tutapataje maji mnaokunywa kwenye mabomba haya? Yamechimbwa chini, yamesukuma yapitie kwenye mabomba, mnakunywa. Tutapataje? Unataka uwe msomi mmoja peke yako, yawaze na wewe. Unataka uwe mchungaji wewe peke yako tu mwenye upako. Watu wako wangapi duniani? Si ni wengi? Kwa watafunguliwaje sasa? Kwa sababu hata kama akikurundikia wote, wengine watakuwa Mwanza mjini, wewe uko hapa. Hapa ni rundo la watu, watafikaje huko? Na nguvu ya Mungu inatembea na sauti ya Mungu na sauti ya mtumishi wa Mungu. Na kuna vifungo vingine lazima umsogelee mtu ndio vifunguke. Sasa mtu yuko Mwanza, umati wote huo mpaka Mwanza mjini. Ndio maana niliwaambia, nikajua kuna watu naweza kahisi ya kwamba huyu jamaa anaongea kuzuia tusiende kuombewa. Huduma ikisha kuwa kubwa sana, huduma yake inakuwa sio nzuri. Utaenda kuombewa, utafika pale utakuwa skeptics. Unajua skeptic, mtazamaji, audience, ni kukaa na kutazama. Huu ameanguka na nini? Nimefanya yule pale. Nimefanya tu katotoka. Umeona yule? Ai. Kwa jina la Yesu amepilika. Utatoka kule ukijijua ya kwamba wewe hauna vifungo na unavyo vya kutesa.